Na mtazamaji, ukiendelea kutafakari hayo, serikali imetoa shilingi bilioni 16.7 kwa takriban watu milioni 1 wanaonufaika na mpango wa Inua Jamii.
Pesa hizo zitaanza kusambazwa baadaye mwezi huu ambapo kila mtu anayepaswa kufaidika atapokea shilingi 16,000.
Mpango wa Inua Jamii unalenga kusaidia wasiojiweza katika jamii kupitia malipo ya pesa taslimu kila mwezi.
Kwa muda wa miezi 8 sasa, watu waliosajiliwa kwenye mpango wa Inua Jamii hawajapokea malipo yao ya kila mwezi. Hata hivyo, masaibu yao yanaelekea kufika kikomo baada ya serikali kutangaza kutolewa kwa shilingi bilioni 16.7 ambazo ni malimbiki ya kati ya mwezi Novemba mwaka jana na mwezi Juni mwaka huu.
Each beneficiary will receive Kenya shillings 16,000 to be paid in two tranches in June and July, being payment for four cycles, namely November to December 2022, which is about 4 billion, January to February 2023, another 4.1 billion, March to April, another 4.1 billion, and May to June, another 4.1 billion.
Shilingi milioni 11 zaidi zitatolewa kama malipo ya ziada kwa wanaonufaika na mpango wa kuboresha lishe kupitia pesa taslimu na elfu ya afya Niche. Kila mtu aliyesajiliwa kwa mpango huo atapokea shilingi 4,000 kando na malipo ya kawaida ya mpango wa Inua Jamii.
Project is being piloted in 5 arid and semi-arid counties of Kitui, Kilifi, Marsabit, Turkana and West Pokot. It targets Inua Jamii and Hunger Safety Net program households with children between 1 to 36 months and pregnant mothers. So far, the project is supporting a total of 8,656 households.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alikariri kujitolea kwa serikali kuwakimu wasiojiweza katika jamii, akiongeza kuwa kiwango cha pesa za kufadhili mpango huo kitaongezwa katika bajeti ya ziada ili kuongeza idadi ya watu wanaonufaika na mpango huo hadi milioni 2.5 katika kipindi cha miaka 2 ijayo.
Our efforts to enhance revenue collection are bearing fruits, and along the way we'll be able to factor that in our supplementary budget so that we can make it more inclusive.
Alisema baraza la mawaziri limeidhinisha agizo kwa hazina kuu la kutoa pesa hizo kwa mfuko ufaao kuanzia mwezi ujao. Wanaonufaika na pesa hizo ni pamoja na mayatima, watoto wasiojiweza, wakongwe na watu walio na ulemavu. Jacqueline Macharia, Darubini.